Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado komenti za waja ni nyingi sana. Hapa bwana, baada ya Harmonize bwana kuwa amedai kwamba wimbo wa kwake Zuchu na Ringa ndo wimbo pekee mzuri tangu ameanza kiria yake ya muziki. Kwamba bwana wimbo wa Naringa wa kwake Zuchu ndo wimbo pekee mzuri ambao Zuchu bwana amewahi kutoa tokea ameanza career yake ya muziki. Lakini Harmonize akasema kwa upande wake, lakini yakaja akasema mimi nikajua atasema na wimbo wa Angela wa Konde Gang, maana walitoka muda mmoja, record label sio kwamba record label sio makalio, kila mtu awe nayo. Anasema kwamba aache shobo na investment za watu. Kwa sababu kwamba kweli, lakini sasa wimbo kama chapati ni nini? Mdomo koma, maana huku kuna watu wana makasiriko, nisameeni jamani. Yakaja akasema kwamba ndio maana namkubali Harmonize cause he knows to appreciate wasanii wenzake unlike other artists. Anasema kwamba wao ni wachoyo wa kusifia kazi za wenzao. Anasema support is everything, is everything fellas. Huyu akaja akasema pia kwamba wimbo ni mzuri sana wanaringa. Kwa sababu kwamba ni kweli na ndio wimbo pekee wa Zuchu uliopo kwenye playlist yangu since aanze muziki. Yakaja akasema kwamba wa kwako uko wapi mzuri? Yakaja akasema ni sawa cause Harmonize ndo nyimbo zake hizo. So lazima azielewe. Of course, ukisikiliza ule wimbo wa Naringa ndo aina ya nyimbo pia ambazo Harmonize mara nyingi waga anaziimba. Ukiangalia kama wimbo wake wa Matatizo, ukiangalia wimbo wake wa nini ile, hata kuna nyimbo fulani hivi ambazo sio official kwamba anazitoa ni za hivyo, lakini hata kwenye nyimbo zake tu za kawaida unakuta anachomekea vionjo vya kuhuzunika huzunika na watu wanavyomuonea choyo na nini na vitu kama hivyo. So hapa anasema Harmonize ndo ngoma zake hizo, so lazima azielewe. Yakaja akasema kwamba muda mwingine ukiwa haujavuta bangi waga una akili mno Harmonize. Yakaja akasema hajakosea, Konde ni ukweli mtupu. Anasema kwamba manyimbo mengine kama anabweka tu. Yakaja akasema basi kuna watu watabishana na mawazo ya mtu. Yakaja akasema kwamba zima hiyo low power mode, unaharibu betri kisa kutupatia umbea. Okay. Yakaja akasema kwamba shika shika shika. Anasema dudu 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 dudu. Sijui ana maana gani huyu. Kwa sababu kwamba yupo serious kama haja yau yau. Yau yau sijui ndo kuvuta bangi. Kwa sababu kwamba sasa kosa lake ni nini? Ndio maana kaanza kusema kwa mimi ni maoni yake. Kwamba ndo maana kaanza kwa kusema kwa mimi, manake ni maoni yake. Kwa sababu kwamba for sure cause kaimba kwa hisia sana. Kwa sababu kwamba hajasema ni wimbo peke yake mzuri, anasema one off. Kwa sababu kwamba wivu mbaya sana ndugu yangu. Imba wewe, wacha chuki za kinafiki mzee. Shame on you. Harmonize anatoa nyimbo za message, that's why anachagua nyimbo hii, ujumbe wake ni mzuri. Yakaja akasema hata mimi naikubali hatari. Kwa sababu kwamba hapa naunga mkono na muunga mkono Harmonize. Yakaja akasema achana naye tu, ajue kashamwaga machozi kusaidiwa na Diamond Platnumz na Sibu Platnumz. Anasema kwamba aache kutukana, akumbuke throwback. Anasema kwamba iliyokuwepo na ajiulize Nasibu alitolewa nani? Jamani, sijui ameandika madudu gani. Akaja akasema pia kwamba hakuna sehemu ya voice ili niweze kutia voice. Yakaja akasema ameikubali yeye maana inamgusa kwa vitu anavyofanyiwaga na WCB. Anasema kwamba ila sisi wahuni kuna machapati ni nyingi tu, sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba wewe ndo unauona mzuri peke yako, sisi kuna nyimbo tunaona ni nzuri kuliko huo Naringa. Yakaja akasema Harmonize akasema ukweli 50%, ingawa kuna kazi mbili kazi sahau ya Sukari na Napambana, ndo ngoma kali za Zuchu ambazo waandishi umenyoka. Lakini pia nahisi hii nyimbo Harmonize anaipenda cause inagusa maisha yake, hususan ujumbe unaomgusa moja kwa moja. Unaona bwana. So yeah, of course Harmonize Huu wimbo ameutaja kwa sababu ya kama huyu hapa alivyosema ni kwamba unagusa maisha yake ile moja kwa moja. Unaona bwana, unagusa maisha yake moja kwa moja. Kwa sababu kwamba yeye kama nani kusema hivyo? Kwa sababu kwamba Harmonize kawa benda. Kawa bendera fatu upepo, ameandika benda. Kawa bendera fatu upepo tu. Utazani yeye ndo kawa shabiki. Yani inasikitisha. Kwa sababu kwamba ngoja nikasikilize hiyo nyimbo, nilikuwa napita kama upepo. Mwingine pia akaja akasema ni kweli iko na ujumbe, haina matusi, haina kelele, iko poa. Kwa sababu kwamba kabisa na mimi tunaujua mziki. Yes, Nalinga ndo nyimbo nzuri, lakini sijui hani, sijui chapati. I say atapata tuzo gani labda. Yakaja akasema mimi WCB ni dam dam, lakini naungana na Kilandage. Anasema kwamba kiukweli hata mimi na katika ngoma za Zuchu tangu aanze muziki na Ringa naipenda sana. Anasema na huwa nairudia zaidi ya mara 50 kila siku. Ndio ngoma yangu pendwa kwa bufa yangu. Yakaja akasema pia kwamba kusema ukweli I loved the way Zuchu aliimba hii nyimbo na naikubali sana. Yakaja akasema pia kwamba wimbo ni mzuri, Jeshi kashaongea, fundi wa melody. Kwa sababu kwamba kwangu namuunga mkono, ni kweli kabisa. Yakaja akasema kwamba sio yeye tu, hata mimi nilisema kuwa huu wimbo ambao ameuimba Zuchu ndo mzuri kuliko nyimbo zake zote. Kwa sababu kwamba aache uongo huyu naye. Kwa hiyo raha sio ngoma kali, na pambana je, sukari je, mpaka wabibi na wababu wameikariri. Kwanza ile ngoma ya Magufuli, ya Magufuli tu ni ngoma kali kinoma. Magu alikuwa mpaka anacheza. Zuchu fundi bwana. Matatizo kwamba tatizo mnaangalia kwikwi hani, sijui nyumba ndogo. Anasema hizo nyimbo zina wenyewe.